Nashukuru sana Profesa kwa heshima hii kubwa ulionipa ya mimi leo kuweza kuwa mgeni wa heshima katika shughuli hii ya leo. Unajua, wakati mwingine acha watu wakuinue, usijiinue, si ndio ndugu zangu? Kwa majina anaitwa Mama wa Neema Dr. Elizabeth Kilili, pia ni mkurugenzi mtendaji wa Grace Products Limited, ni mama mchungaji pia wa huduma ambayo tumeianzisha sisi ambayo inaitwa Spirit World Ministry, lakini pia ni mkurugenzi wa Top TV na Top Radio. Nina kila sababu za kumwambia Mungu asante kwa hichi ambacho amekipanda ndani yangu, maana sio rahisi hivyo unavyofikiria. Hata kufika hapa ni kwa heshima kubwa sana ambayo ameweza kunipa profesa. Nikasema sitaangalia changamoto ninayoipitia, kwa sababu unaoongea ni mdomo na anayeona ni macho na mikono inafanya kazi. Kiungo kidogo tu kilichoumia ni mguu, lakini hauwezi kunizuilia kuja kukifanya hichi ambacho leo nitakiwa kukifanya. Japo hata jana nilikuwa nimeitwa pia kwenye tuzo pale TBS, nilishindwa kwenda, nikatuma mwakilishi, lakini leo kwa heshima kubwa na taazima nikasema hapana, nitafika mahali hapa. Na naweza kusema mpaka kufika hapa pia ni kwa sababu ya Flora Lauwo ambaye leo ndio anakwenda kupata digrii ya udaktari. Maana bila yeye kunisukuma kuingia kwenye matangazo, kwa sababu nina biashara ninafanya, kama nilivyosema, mimi ni mkurugenzi wa Grace Product. Nilikwenda kuhudhuria siku moja maonyesho ya Nyamagana kule Mwanza kwao, na alivipenda sana vipodozi vyangu. Akaniambia, Eliza, wakati huo bado sijaitwa dokta, akaniambia, Eliza, hutaweza kufika mbele wala bidhaa zako hazitaweza kukubalika bila kufanya matangazo. Biashara ni matangazo. Usiangalie gharama unazotumia, kwa sababu utakapoanza matangazo ile faida unayoipata ni lazima ugawane na matangazo. Kwa hiyo bahati nzuri Flora hakunikuta siku hiyo, alikuta tu vijana wangu. Mimi siku nilikuwa nimechoka, nimepumzika. Kwa hiyo Flora akaacha maagizo kwa vijana wangu, na mimi siku sita akanielekeza ofisini kwake, nikaenda ofisini kwake kumuona. Nilifika ofisini kwake niliogopa. Kwanza ni binti mdogo sana kwangu, lakini ana mambo makubwa ambayo mimi mwenyewe nilistaajabu kuyaona.
Tarehe 27 ilitakiwa tunukiwe tarehe 27 Aprili 2019, lakini anatunukiwa leo. Kwa hiyo nikuombe kwanza ugeuke uangalie, mkabidhi profesa hiyo skafu, na baadaye tena ugeuke uweze kuangalia wananchi. Profesa anakuvalisha hiyo skafu, alafu baada ya hapo utageuka tena, alafu baada hapo utakuomba upige magoti. Asante. Tutamkabidhi profesa kofia yako ya udaktari, alafu profesa naye atakutunuku digrii zote tatu.
Kwa mamlaka niliyopewa na Africa Graduate University na kutunuku degree ya Doctor of Philosophy in Humanity and Business Management.
Basi unaweza ukasimama, halafu nikuombe usogee kwa mgeni maalum, mgeni wa heshima Dr. Eliza, Malkia wa Nguvu, huyu aweze kukabidhi cheti hiki na kukupongeza. Asante, makofi na vigelegele.
Anamsalimia Profesa Nzoa na anapata picha ya pamoja hapa akiwa ameshikilia cheti chake cha udaktari. Na baadaye atampa mkono profesa kwa ajili ya picha. Ukiangalia kamera zetu. Yes. Na baada ya hapo ni kuombe Dr. Joseph Pasco Menda usogee tena hapa kwa ajili ya picha ya pamoja pamoja na mgeni maalum. Niombe makoordineta wetu wa chuo, Dada Stella pamoja na Pastor Lucy Wilson, nanyi msogee mahali hapa.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni Mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.